Pia nina wasiwasi na binti Acharya.
Good evening guys, kuna kitu nataka niwaambie baadhi ya wale wanaume ambao wanataka kuwekwa bure. Kuna wanaume wanataka wawekwe na wanawake. Anaoa mwanamke mtu mzima sababu ya kutaka vya bure na kuwekwa. Sikia nikwambie kaka, wewe unayetaka kuwekwa na mwanamke ule bure, uvishwe bure,
Kwa nini? Swali gani?
Nilikuwa nauliza hivi hivyo tu.
kaka yangu, mwanamke huyo hawezi akakuheshimu.
Mimi pia.
Raha ya mwanamke yale hata vidogo vya mume wake, vikiwa vidogo viwe ni vya mume wake.
Kichaa amelala huko, fahamu.
Ukijua unamtegemea mwanamke kila kitu chochote, ujue ruhusa hata kuomba, password ya simu hakupi, kumuuliza uliza usisubutu.
Chaya, hebu tuombe.
Hiyo ushauri na washauri mama lao, wanaume nyewe hamtaki kutumika, baadhi yenu vijana
Nini kinampata? Chaya, inuka.
Fungua macho.
Chaya.
mnataka kuoa watu wazima sababu ya mali zao. Nenda ukahukumiwe, wewe ndio utakuwa mama wa nyumbani. Sasa kwa hiyo ujue kama heshima unaivunja mwenyewe, sababu mwanaume ni kiongozi.
Sijui nini kinaendelea, lakini haitakuwa sawa kukupeleka huko. Nadhani watu hawa walipata maisha ya njaa.
Usioe kwa sababu ya mali ya mwanamke.
Mungu wangu, wacha niende huko nikajue.
Oa naona, pambana kwa ule ule uwezo wako mdogo, akuheshimu kama mume.
Chaya, rudi chumbani kwako, nenda. Haya, hakuna mtu anapaswa kukuona. Funika uso wako, uko salama naenda.
Lakini ukiolewa kwa ajili ya mali yake kwenda kumtegemea kukaa ndani, mtoto wangu, kaka yangu, unakwenda kuwa mfanyakazi wa ndani na hutomuuliza lolote.
Chand, Chandra, Chand, Chandra, Nandini, Nandini, Nand.
I'm telling you. Pambaneni baadhi ya vijana, acheni kutaka vya bure. Vya bure havina heshima.
Usijali kipenzi, kila kitu kitakuwa sawa.
Mwanaume ndio wa kuhudumia mwanamke, mwanaume ndio wa kumweka ndani mwanamke, sio mwanaume awekwe ndani. Utabuluzwa mpaka cha moto utakiona.
Chaya,
Ushauri wa mama lao.